Asiyejua ngeli si Mswahili.
Kiswahili kitukuzwe na viswahili vifukuzwe.
Basi mpenzi mtazamaji, jiunge nasi kwenye kipindi chetu cha Dira ya Kibu kila Alhamisi.
Na hivi leo tunachambua kina cha lugha ya Kiswahili
Umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika ulimwengu wa kisasa.
na vile vile changamoto na jinsi ya kuzikabili.
Basi mpenzi mtazamaji, mti haujui joto la jua. Hivyo basi tumeweza kuungana na wang'amuzi na weledi wa lugha ya Kiswahili kutoka katika idara ya Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Kibabii. Tupo naye
Daktari Mwanzi
Daktari Kinara,
na vile vile tutakuwa tunaungana na Daktari Owino Olo katika awamu ya pili kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii. Basi mpenzi mtazamaji, kaa kidete, kwani kujifunza ni kama kutembea. Mimi ni Riziki Mwanyai.
nami Lea Luvuno.
Kwako Daktari Mwanzi, katika kuhifadhi na kuendeleza lugha ya Kiswahili katika nyakati za sasa, unadhani ni vigezo gani vinavyofanya Kiswahili kuwa lugha muhimu katika jamii zetu za kisasa?
Asante. Kiswahili kwanza ni lugha muhimu sana kwetu kama Wakenya, kwa kuwa ni lugha ambayo inatumika katika viwango mbalimbali, inatumika katika viwango vya kitaifa, hivyo basi ni lugha ya taifa na pia imepewa hadhi ya kuwa lugha rasmi pamoja na lugha ya Kiingereza, na pia ni lugha ambayo inatumika katika viwango vya kimataifa, na basi inatuunganisha na mataifa mengine.
Naam, tukija kwako Daktari Kinara, je, unafikiri ni sababu zipi zinazoathiri matumizi ya Kiswahili katika mazingira haya ya dijitali?
Asante. Mwanzo kabisa ningependa kusema kuwa hakika Kiswahili kimepiga hatua. Hivi sasa tunaweza tukafanya utafiti katika mitambo ya tarakilishi yetu. Vile vile tunaweza tukafanya utafiti katika mtandao. Tofauti na kitambo ambapo ilikuwa vigumu kufanya utafiti katika lugha ya Kiswahili. Hiyo ina maana kuwa Kiswahili sasa kimefanywa lugha ya ulimwengu na kimetambuliwa na wanajamii. Hivi sasa tunaweza tukapata Kiswahili kimehifadhiwa katika mitandao na kwa hivyo inakuwa rahisi kufanya utafiti.
Pengine kuongezea tu, Kiswahili kweli kimepiga hatua. Kwa maana nakumbuka nikipata mafunzo yangu ya shahada yangu ya kwanza, tulifunzwa Kiswahili katika lugha ya Kiingereza.
Kabisa. Yeah. Naam.
Lakini hivi sasa Kiswahili kweli kimepiga hatua. Tunapata kuna machapisho katika lugha ya Kiswahili, vitabu katika lugha ya Kiswahili, na pia tunaweza kukipata mtandaoni tunapofanya utafiti wetu. Kwa hivyo ni kweli Kiswahili kweli kimeendelea.
Tukizidi kuongezea katika maendeleo ya Kiswahili, je, unadhani ni maendeleo gani makubwa yaliyofanya katika lugha ya Kiswahili ambayo yani yamechipuka kando na AI?
Nafikiria kule kutaifisha lugha ya Kiswahili na kuifanya lugha ya kimataifa. Hilo tu pekee nafikiria ni mchango mkubwa zaidi katika lugha ya Kiswahili. Hivi sasa Kiswahili kinatambuliwa ulimwenguni. Mbali na kufundishwa katika vyuo vikuu mbalimbali ulimwenguni. Kiswahili kina idhaa mbalimbali kwenye nchi mbalimbali ambapo wanatangaza kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ule umataifa umesaidia lugha ya Kiswahili kukua katika muktadha wa jamii ya sasa.
Na inatambuliwa kati ya lugha ambazo hutumiwa katika viwango na mikutano ya kimataifa ambayo inafanyika kote ulimwenguni. Yeah. Kwa hivyo kimevuka mipaka ya Afrika Mashariki, kimetanda.
Kwa hivyo tumeweza kuona jinsi Kiswahili kilivyoendelea kabisa.
Na mafanikio. Hayo mafanikio ya Kiswahili.
Kimetamba.
Naam, kutokana basi na mafanikio hayo ya Kiswahili, je, unadhani kuwa lugha hii ya Kiswahili inakidhi mahitaji haya ya kisasa katika teknolojia na hata biashara? Kwako Daktari Kinara.
Asante sana. Ijapokuwa tunatambaa, tunajikaza. Ninaweza nikasema kuwa kwa mwendo wa polepole, namna tulivyokuwa pia. Kwa sababu Kiswahili kimekuwa polepole, lakini hata kule kukua kwake, tunaona huko kukua katika mitandao yetu ya kijamii, tunaona huko kukua kwenye masuala ya tarakilishi, tunaona huko kukua kwenye masuala ya Mitandao. Kwa hivyo Kiswahili japo kinakuwa polepole, lakini tunaona hakika kinakuwa.
Mm.
Kwa mfano, nitazungumza tu kuhusu hii teknolojia mpya ya AI. Kuwa wale ambao hutumia lugha ya Kiingereza kwa mfano, wao hufanya utafiti kwa wepesi sana.
Kwa uharaka.
Lakini sisi japo tunafanya polepole kwa sababu wakati mwingine utapeana maagizo kisha wanakupatia majibu, wanakuambia kuwa hatuna majibu hayo. Lakini ambapo wana majibu, aghalabu wao hufanya nini? Hujibu. Kwa hivyo pole pole tu ninaona tunapiga hatua hata kama ni kwa mwendo wa kinyonga.
Mm.
Tunakuwa.
Kwa hivyo mnasema kwamba Kiswahili kimerahisisha teknolojia na biashara.
Japo si kwa kiwango cha lugha zingine za kimataifa, lakini tunaweza kusema safari ya hatua 100 huanza kwa
Mm.
Huanza kwa moja.
hatua moja.
Moja.
Kwa hivyo Kiswahili kiko katika hatua za polepole kufikia vile viwango vya juu.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba kinakidhi mahitaji ya watumizi wake.
Mm.
Japo kwa kile kiwango cha chini, lakini tunakuwa. Tunaenda mahali. Si vile tulivyokuwa miaka 20 iliyopita.
Kabisa.
Mimi huchekesha wanafunzi wangu nikawaambia, tulipokuwa tukisoma sisi, ungesoma kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, hujajaza kitabu cha kurasa 32.
Kiswahili.
Wanashangaa, na hao wakiwa tu kidato cha kwanza, kabla ya muhula kuisha 200 pages kimejaa.
Mm. Daftari limejaa lote.
Limejaa. Kwa hivyo Kiswahili kimeimarika.
Eh.
Kinazidi kukua.
Basi mpenzi mtazamaji, zidi kushiriki mawazo yako kuhusu umuhimu wa Kiswahili kwenye arafa yetu ikiwa ni
0759780020. Nitarudia tena 0759780020. Na mitandao yetu ya kijamii hashtag ikiwa The Extra Mile Media.
The Extra Mile. Naam, basi mpenzi mtazamaji, twende mapumziko mafupi na tutakaporudi tutakuwa tunajiunga na Daktari Owino Oloo, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kibabii. Usibanduke. Karibu tena mpenzi mtazamaji.
Karibu tena mpenzi mtazamaji. Basi mpenzi mtazamaji, karibu kwenye awamu yetu ya pili ambapo mgeni tuliyemsubiri kisha wasili. Tupo naye Daktari Owino Oloo katika studio zetu za Extra Mile.
Na vile vile bado tupo naye Daktari Kinara ambaye ni kwa sasa ni mkuu wa idara ya Kiswahili na lugha nyingine katika Chuo Kikuu cha Kibabii.
Kwako Daktari Owino, karibu. Ni changamoto gani unazoziona katika kuendeleza Kiswahili miongoni mwa vijana?
Nashukuru mwanzo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunipa nafasi katika studio hii na nimefurahia sana kwa sababu kwa kweli mlivyosema mti hauogopi jua.
Jua.
Kwa hivyo nashukuru sana. Bila shaka kuna changamoto ambazo huja na majukumu mazito kama hayo. Mwanzo kabisa, wacha nianze kwa kutaja kwamba ni ukosefu wa utashi kutoka kwa uongozi.
Mm.
Siasa wetu kidogo Kiswahili ni kama hawajakitilia maanani. Kwa hivyo kimewapiga chenga Kiswahili chenyewe.
Kinawapiga chenga.
Kwa hivyo vijana wangetamani sana kutazamia Kiswahili kama lugha ambayo ni ya kifahari kwao. Lakini wakitazama wanasiasa, wakitazama uongozi wa taifa kidogo wanaona kuna mushkil kidogo.
Asante sana Daktari Owino kwa maoni hayo ya kuhusiana na changamoto za Kiswahili.
Naam.
Kwako Daktari Kinara, unadhani ni kiwango gani cha matumizi ya Kiswahili kimeathiriwa na lugha nyingine? Na je, hili linaweza kurekebishwa vipi?
Asante sana kwa swali hilo. Nafikiria tunaweza tukazungumza kuhusu kisanifu au kile kistandard. Kiswahili sanifu kimeathirika vipi?
Tunasema kuwa kwa kiasi kikubwa lugha ya Kiswahili imeathiriwa na matumizi ya Sheng. Nafikiria vijana kwa kukwepa kufuata sheria za lugha, wametumia njia ya mkato na hivi sasa wana kilugha chao ambacho kinaitwa Sheng. Sheng hakika imeathiri lugha ya Kiswahili. Na tunaweza tukarekebisha vipi? Labda ni sisi wataalam kuwahimiza vijana wetu kuwa kutumia lugha sanifu ili tuendelee kukuza Kiswahili. Vinginevyo tunafanya lugha ya Kiswahili kuzidi kudorora. Ilhali tunajua kwamba Kiswahili hakika kimepiga hatua. Kwa hivyo sisi wenyewe tena tusishiriki katika kukiua ama kuua zile hatua ambazo tumezikuza kwa muda mrefu. Kwa hivyo tuhimize lugha sanifu.
Kutokana na maoni yako ya hapo awali ya kwamba wanasiasa ama wakuu katika serikali wana ushawishi mkubwa wa lugha kwa vijana, maana hao ndio kioo cha vijana. Je, unaonelea kwamba ni jukumu gani ambayo serikali na taasisi linalo katika kuendeleza Kiswahili, Daktari Olo?
Nashukuru kwa sababu tunaelewa ya kwamba ilivyo katika mfumo wa uongozi nchini Kenya, maamuzi mengi yanayohusu maendeleo hutokana na yale yanayofanywa, yanafanyika katika ulingo wa kiutawala.
Ndio.
Jambo la kwanza ambalo serikali labda kupitia viongozi wanaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba kuna, nitatumia istilahi ya kisiasa, kuna kule kutengwa kwa fedha ambazo zinastahili kutumika katika kuendeleza na kujenga lugha ya Kiswahili. Wakati fedha za nchi hii zinapotengwa kwa vitengo mbalimbali, unakuta kwamba msisitizo haupewi sana lugha ya Kiswahili. Kwa mfano katika utafiti wake, ufundishaji wa Kiswahili, maswala yanayohusu taaluma ya Kiswahili. Kwa hivyo jambo la kwanza, maamuzi ya kutenga fedha zinazotumika katika kujenga lugha ya Kiswahili.
Kwa hivyo nasema ni umuhimu wa serikali watenge, wapange.
Watenge lakini vile vile watekeleze, wasitenge pasi na kutekeleza.
Naam.
Watenge na kutekeleza.
Watenge na watekeleze.
Kabisa. Tunatumai serikali itatenga na kutekeleza, na hivyo basi Kiswahili kitazidi kuwa kabisa.
Na kutukuzwa. Shukran sana daktari. Na nikija kwa Daktari Kinara, je, kutoka mwaka huu mpaka miaka ijayo unakiona Kiswahili kikiwa wapi? Ukitoa kauli yako ya mwisho daktari.
Asante, nashukuru. Hakika ninatazamia kuwa Kiswahili hakika kitakuwa kimepiga hatua, kwa sababu hivi sasa ninahisi kuwa tumepiga hatua. Kwa hivyo ukitupa miaka miwili, mitatu au tukiangalia kesho ya Kiswahili, ninaona siku njema.
Mbele kweupe.
Mbele kuzuri.
Labda nitaje vile vile kwamba kwangu mimi Kiswahili katika siku za usoni nakitazamia kwa tabasamu kubwa sana. Matumizi ya Kiswahili yatapanuka kijiografia. Kwa mfano, kwa sasa Kiswahili kinazungumzwa na watu takriban milioni 2 hivi kote ulimwenguni. Katika miaka 5 ama 3 ijayo tunatarajia kwamba mataifa mengi zaidi ya yale yanayotumia Kiswahili sasa hivi yatashabikia Kiswahili, na hivyo basi idadi ya watumiaji wa Kiswahili itaongezeka.
Asante sana Daktari Owino. Tunatumai kati ya hoja ulizozisema serikali itaweza kutekeleza na kutenda. Tukiachana na hayo, tunarudi kwako Bi Kinara. Kinara, je, unamwambia nini yule mtazamaji na yule mzazi ambaye yupo nyumbani?
Asante. Nafikiria mpenzi mtazamaji, ningependa kuambia kuwa yule mzazi ambaye yuko nyumbani, ningependa kukuhakikishia kuwa mtoto wako yuko kwenye mikono mizuri ya mtaalamu ambaye anapenda lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo naye atakapotoka hapa, tunasema kuwa kinachozaliwa ni chema kuliko kinachozaa.
Kabisa.
Ninataka kuamini kuwa mtoto huyo atakuwa bora kuliko mwalimu wake. Asante.
Naam, Daktari Kinara, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii haswa wale wa lugha ya Kiswahili wana sifa zako na jina hili lina mshiko midomoni mwao. Ukiwataja Bi Kinara, wanafunzi hao wananyooka. Je, ni kwa nini? Ama unaoneleaje swala hili?
Asante, nafikiria ni ile nidhamu ambayo ninapenda.
Kuwa ninapenda wanafunzi wangu wafuate maagizo. Kwa hivyo kule kufuata maagizo, ninapofundisha, nitawaambia wafanye mijarabu, wahakikishe kuwa wamehudhuria mihadhara. Kwa hivyo ule utaratibu wa mambo. Nafikiria ukifuata utaratibu wangu, mimi ni mungwana kabisa. Lakini usipokufuata hakika tutakosana.
Na ndio maana wanasema ukitaka kuwa bora lazima mtu amke ajiboreshe.
Ajiboreshe.
Na ndiposa wewe unatumia hiyo nidhamu hiyo hiyo ili wanafunzi hao waweze kuboreka.
Asante.
Na Daktari Oloo naye anajulikana kwa mifano ya uhalisia akiwa darasani mle na wanafunzi. Uhusiano wako na wanafunzi unazidi kuimarika kila uchao. Tupe siri daktari.
Nashukuru sana. Wajua utekelezaji wa majukumu huja na mambo mengi. Inategemea hulka ya mtu binafsi, inategemea mahusiano yako na wanafunzi na vile vile motisha.
Ndio.
Kwa sasa ungeniambia nirudi darasani, labda mifano hiyo halisia ingefifia kwa sababu ya hali serikali inaelewa haijatutengea. Lakini kwa kawaida tunasema kwamba mwanzo mimi nafurahia ufundishaji na nachukulia wanafunzi kama binadamu ambao lazima mwanzo uelewe mahitaji yao ya kisaikolojia, na mifano halisia huwa inawafikisha mahali ambapo wanastahili kufikishwa na unawafikia haraka kwa mifano hiyo halisi. Na kwa sababu tunajua wanafunzi hupata ukuruba mwingi kati ya kile kinachofundishwa na mifano inayotumika, basi bila shaka tunatumia mazingira vilivyo ili mchakato wa kitaaluma upige hatua.
Basi mpenzi mtazamaji, tunashukuru kwa kuweza kuungana nasi, na hapo ndipo mwisho wa gumzo letu la leo, kwani lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Kumbuka kushiriki katika mitandao yetu ya kijamii, hashtag ikiwa ni The Extramile Media.
Media.
Tuungane tena juma lijalo na kutakia utazamaji mwema. Mimi ni Riziki Mwanya.
Nami Lea Luvuno. Kwa heri.
Kwa heri.